Tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga amewashtumu wale wanaokosoa mpango anaopendekeza ufadhili kwa jamii, akiwashtumu kwa kutozingatia maslahi ya Wakenya. Raila amekariri mpango wake wa kuhakikisha marupurupu ya shilingi 6,000 yanatolewa kwa familia maskini kila mwezi, unaohusisha pia kuziba mianya ya ufisadi nchini. Raila aliyasema hayo wakati wa mazishi ya Mama Julia Matakala ambaye ni mamake afisa mkuu wa Kakamega Nabii Nabwera huko Mautuma eneo bunge la Lugari.
Haitakikani Wakenya walale na njaa. Ndio sababu nimesema tutaleta mpango ya social welfare system katika taifa letu, na jamii ambayo hakuna mapato yoyote watapata kila mwezi kwa serikali shilingi 6,000. Wanasema ati baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Naambia wao ya kwamba Raila Odinga amekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko.
Mimi nitakuwa campaigner number 1 ya baba hapa Western, na mimi naomba baba, hiyo secretariat ya Azimio la Umoja, mimi nataka upatie kijana Ayub Savula.
Azimio la Umoja Movement, hiyo ndio msimamo, and there is no confusion, there is no side shows and there is no blackmail.
Sisi tumetembea na Raila Amolo Odinga na hiyo safari imeshashika, na farasi ni mbili, aidha huko pande hii ama huko pande hii.
Hatutaki twende Misri tena, tukue hard labor huko. Sisi wapi twende wapi? Na ule muda atakupeleka Canaan ni Raila Amolo Odinga, si ndio?
Twataka tuchague president ambaye anaenda kutoa Kenya kwa madeni.